Kwa hiyo Simba inajieleza yenyewe, si umeelewa? Na hao wadhamini watu wengi Afrika wanaijua Simba. Nani? Hamna mtu anayejua Yanga, si umeelewa?
Sawa sawa.
Mimi naona pale yeye ndio kwanza amezidi kuifanya nini, kuadvertise, yani kuibrand Simba. Watu wameijua Simba sasa duniani, sababu mkutano mkubwa ule ushaitaja Simba na umeweka video zao pale, kaweka ameenda kumexpose bale Shabani mpira pesa anamwaga cheche, eh? Haya, Mwindi anamwaga cheche moja kwa moja, wewe inaonekana Simba kuna lili democracy.
Wategemea makubwa pia hapo.
Kwa hiyo wanachama wa Simba wako vizuri na tayari tuna cheo kwamba sisi ndio mashabiki bora barani Afrika. Kwani ile tuzo Yanga ashawahi kuichukua au kuna nani kashaichukua Afrika hii? Ni Simba peke yao. Kwa dunia najua sisi tuna mashabiki bora, na rais wa FIFA akaja na akakabidhi tuzo South Africa.
Sawa sawa. Jibi, tuweke nukta katika hilo, tumalize na hili hapa. Kuna tetesi bwana zinazungumzwa mtandaoni na kusema kwamba Luis Jose Miquissone huenda akarejea na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Uko tayari kumpokea kijana?
Kwanza kabla ya hapo, yule jamaa amenikera sana, huyu injinia.
Yupi?
Swala la kusema Simba kuna poor governance. Hivi kati ya Yanga na Simba nani ana poor governance? Utawala mbovu uko wapi? Hebu tuangalie. Yeye kaingia madarakani, aliwaahidi nini Yanga? Aliwaahidi atajenga uwanja wa mechi na uwanja wa mazoezi. Wana kiwanja cha mazoezi. Sasa mshabiki wa Yanga ambaye ana akili timamu si anajua kabisa huu utapeli. Umeelewa? Yaani hivyo ndio vitu alitakiwa azungumze pale. Timu yangu haina hata kiwanja cha mazoezi. Simba ina viwanja vitatu vya mazoezi. Wewe unacho. Sisi tuna eneo letu. Tunafanya mazoezi kwetu, wewe unacho. Angesema Yanga ni timu ambayo haistahili kupewa hata nini? License. Anakuwaje license una kiwanja cha mazoezi? Eh?
Lazima uwe na kiwanja.
Si umeelewa? Yanga ndio timu inayoongoza kwa madeni. Angesema pale siku ile kwenye kikao. Yanga ndio timu inayoongoza kwa madeni, inadaiwa na wachezaji na kuvunja mikataba bila kuwalipa stahiki zao wachezaji na makocha. Mbona hakusema hiyo? Simba hiyo ipo. Sasa wewe una good governance nini? Good leadership iko huko. Haya malumbano mengine ya kwenye mkutano ni watu wanataka haki zao, watu wanataka mambo yao yaendeshwe vizuri, wanadai haki zao za kimsingi za kikatiba, lakini sio good governance. Good governance iko Simba. Yanga hamna kitu, Yanga ni matapeli.
Sawa sawa. Sawa. Hivi twende kwa Luis Jose Miquissone. Uko tayari kumpokea kijana?
Kwa nini tusimpokee Jose Luis Miquissone, mchezaji wa Simba? Mchezaji akishapita Simba kama Emmanuel Okwi, Emmanuel Okwi alikuwa anaondoka anarudi, anaondoka anarudi. Hata Luis amekwenda amerudi. Mambo hajakaa vizuri, ameondoka, amewaka, amemaliza ligi kule na goli 14. Umeelewa? Nadhani ni top scorer. Sawa, eh? Na ndo mabingwa kaipa timu yake ubingwa. Sasa kwa nini asirudi nyumbani? Mwili ushapungua, yuko vizuri. Kama yuko vizuri atarudi nyumbani, shida hakuna. Na yeye mwenyewe anaitaka timu na anaipenda Simba kutoka moyoni.
Sio
Simba kuna maisha mazuri.
watani wa Kabaka.
Hakuna mchezaji ambaye anaondoka Simba alafu asipende kurudi Simba. Enoki hujamuona bwana? Sio Luis tu, Enoki anarudi.
Kinonga bana.
Wewe kumuona siku ile uwanjani bwana.
Nimejaliana naye.
Chuma kipo. Unaelewa? Kina Mendea Mendea kinaulizia ajira tena. Simba la Baleke kila siku anazurura, kila siku anapiga try again. Wewe Mangungu
Vipi anarudi vipi? Watani wanaweza wakamtaka Luis Miquissone kweli?
hawana hela ya kumlipa.
Wanamhitaji Mpanzu sasa.
Hawana hela ya kumlipa.
Wanamhitaji Morris Abraham.
Wachezaji wa Simba wanamilikiwa na bosi namba moja mwenye uchumi mkubwa Tanzania. Hawana uwezo. Labda ukiona hivyo mchezaji wasubiri labda afikie miaka 36, 37, 39 kama Chama vile. Au kama Tshabalala miaka 32, 33, alafu tutakuja.
Thamani ya Morris Abraham ukitaka kumchukua utamuuza kwa gharama kiasi gani?
Bilioni 2 Kitanzania, bilioni 2.
Dola bilioni 2.
Hawana hela hiyo. Morris Abraham, unajua vision na mission ya Morris Abraham kucheza nje. Sasa Yanga hawana kacha hiyo ya kuuza wachezaji nje. Washakuona Yanga kuuza mchezaji kwenda Ulaya? Yupi? Hamna. Kwa hiyo Simba peke yake ndio anamwambia tumemuuza Sakho, tumeuza wachezaji kina Luis Miquissone, kina Chama, sisi tunaachia. Wewe ukitakiwa na timu kubwa umelizika, nenda. Kwa hiyo Simba ndio maana unakuta Morris Abraham ametulia ndani ya Simba na anaonyesha jitihada, anataka kuondoka. Kwa hiyo hawezi akaja akachezea nini akachezea, na tayari tushamuongeza miaka hii miaka miwili. Alafu mtu anayemmiliki nani? Anayemmiliki Morris Abraham. Kwanza baba yake yule Boba ni mshikaji wangu yani.
Nimecheza naye, nimesoma naye shule ya msingi. Ni Simba lialia, hawezi kumruhusu yule mtoto aende akacheze Yanga. Alafu meneja wake anayemmanage yule mtoto anayemsimamia ni Bwana Ali Samatta. Kapata fadhila kubwa sana kutoka kwenye Simba, kwa hiyo hawezi akampeleka Yanga.
Sawa sawa. Shukrani bwana Jimmy Simba.
Asante sana.
Tumalize na hili Jimmy. Mechi ya dabi ya mashabiki vipi kwa upande wenu? Cheza Jimmy Sina?
Mechi lazima nicheze. Nashanga mazoezi uone hata mwili umepungua, kitambi kimeshakaza huko.
Shakaza kabisa.
Eh.
Jimmy.
Mimi nasimama namba 10 pale, alafu Mzalamu anasimama namba 9.
Salamu wa Simba.
Mzalamu wa Simba. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki.